Hapa tunaanza kwa kusema kwamba kumwota paka kama paka tu, haijalishi anaruka, ni mwekundu, ni mweusi, sijui ana kichwa kikubwa, amekaa, amelala, anakimbia, huyu ni paka. Basi na hapo panaanza na fasiri. Tunaanza paka anajulisha. Fasiri ya kwanza maana yake ni mlinzi, mtumishi. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Lakini paka fasiri ya pili inajulisha kumwota paka usingizini, maana yake ni mwizi aliye ndani ya familia yako, paka huyo. Ama paka usingizini tunasema sanur fil manami, kwamba ni mwanamke muovu, muongo, muhuni, ndiyo maana ya paka. Ama paka usingizini, paka mwanamume, ukamwona huyu ni paka mwanamume, basi naye anajulisha kwamba kuugua maradhi mazito mwaka mzima, ndiyo maana yake. Ama pia paka mwanamke, kumwota ukaona kwamba huyu ni paka mwanamke, basi naye najulisha kwamba utaugua maradhi mwaka mzima, lakini utakuwa na maradhi yenye furaha na maumivu. Yani wakati mwingine maradhi yanapungua, unafarijika farijika kidogo, wakati mwingine maradhi yanazidi. Kwa hiyo inakuwa ni pressure inapanda, pressure inashuka, pressure, yani katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema paka usingizini anajulisha mchawi au shetani, ndiyo maana ya paka usingizini. Lakini paka pori, paka pori yule asiyekaa katika nyumba za watu wanaita kimburu, anajulisha kwamba huyo ni mwaka wenye tabu, shida na mitihani. Kumwona paka pori ni mwaka wa mitihani, shida na tabu. Lakini pia tuanze na nukta ya kwanza ya kumwota paka. Tunasema mtu anapolala kisha akaota paka kamparura, paka kakuparura mwilini mwako, basi ndoto hiyo inakujulisha ya kwamba mtumishi wako atakuhuni. Mtumishi wako atakuhuni, yani atakufanyia mambo ya kihuni. Lakini pia maana ya pili, hiyo ndiyo itakuwa sababu ya kupatwa na maradhi fulani. Yani kuota umeparuriwa na paka, maana yake sasa unapewa taarifa, jiandae kuja kupatwa na maradhi fulani yatakuja kutokea katika maisha yako. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kumwota paka usingizini, tunasema sanur fil manami, na wengine wapo watu wanaitwa Sanura. Sasa sijui Sanura ilikuwaje, yani mtu anaitwa Sanura na anaitika be. Haya, kumwota paka usingizini, mtu anapolala kisha akaota kuwa anauza paka, ukaota unauza paka, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utatoa mali yako bila mpangilio. Hiyo ndiyo maana ya kumwota paka usingizini, nukta ya pili. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kumwota paka usingizini, tunasema